We receive it with thanksgiving. In Jesus' name we pray. Hallelujah. Celebrate Jesus in the house. Bwana Yesu asifiwe. You may have your seat. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I honor God for the servant of God, the father of this house, Prophet Steve. I honor God for you so much. Pastor Grace, I honor God for you so much. I bless God for you, Pastor Jackie. I bless God for my dear wife, Veronica. I bless God for the elders in the house, Elder Nancy. I bless God for the ushers. I bless the Lord for the musicians. Lubanga, I bless God for you for touching those keys. I bless God for the deacons in the house. Hallelujah. I bless the Lord for the mothers in the house. Hallelujah. I bless God for the sons in the house. I bless God for the daughters in the house. You are truly blessed in this place. Bwana Yesu asifiwe. And I'm truly humbled to stand before you. You know, many times people believe that when you stand to speak, you have what it takes. Most of the times, it is because you are a broken vessel, a broken and a contrite spirit. That is what the Lord will use. In fact, all of you can go and minister anywhere, and the Lord would use you. Hallelujah. Hallelujah. How many have ever gone to minister in a prison? Wangapi wameenda kwa jela, kuhubiri kwa jela? Yaani ni Prophet Steve tu na Pastor Jackie. Hakuna mwingine amewahi ingia kwa jela kwenda kuhubiri? Hakuna? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wangapi wamewahi enda kuhubiri pale kwa street? Hata kama ni street ya kwenu, naona Pastor Grace, naona Pastor Steve, naona my sister Polite pale, naona my sister pale pia. How many have preached somewhere, even to a person wa kwa estate? Hallelujah. Wangapi wamehubiria mtu akaokoka? Hallelujah. Hallelujah. Wangapi wanajua mahali mtu huyo yuko sahihi? Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamekuwa wakiomba kwa sababu ya kanisa? Kama unaweza nisaidia na hiyo sauti kidogo, sauti yangu ni kubwa kiasi, unaweza ipunguza tu. Wangapi wamekuwa wakifanya kazi yoyote ya kuhubiri mahala popote? Kuhubiri tu. Naona mama pale, the Lord bless you. Hallelujah. You know, this work, the work of the kingdom, inahitaji tujitolee. Bwana Yesu asifiwe. Inahitaji tujitolee. When we are going to go into scripture, I want to remind us that the early church, kanisa la kwanza, walikuwa wanakutana kila mahala na kila wakati. Kazi yao kubwa zaidi ilikuwa ni kuhubiri ili watu waokoke. Hallelujah. Walikuwa wanahubiri ili watu waokoke. Amen. Hallelujah. Kuna wakati Paulo, kwa sababu ya mahubiri ambayo alikuwa akiyafanya, alikumbana sana na watu ambao hawakumtakia mema. Wale Wayahudi ambao walikuwa wanaitwa Wafarisayo walikuwa wanachuki sana na yeye, kwamba siku moja walimpiga sana wakamtupa nje. Kumtupa nje mahala ambapo walimwacha alikuwa afe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo aliamka pale chini baada ya kutamani tena afanye kazi ya Bwana. Ilikuwa afe. If you read the scripture very well, the man was left for dead. Meaning he was not to get up from that place. In fact, they were sure that he was Dead, he was gone. But he rose up from that place. In fact, when I see with the revelation, this man was brought back by God. And when he stood up, in spite of his injuries, lazima alikuwa amepigwa hata uso umevimba vimba na uchungu ule wote, akaondoka akaendelea tena kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine akatupwa kwenye jela akiwa na mwenzake Sila, wakiwa pale ndani, badala ya wao pale walikuwa wakilia sana, wakawa wakimtukuza tu Mungu kwamba hata tufungwe jela bado tutahubiri. Na wakahubiria watu pale kwa jela wakaokoka. Ingawaje walifunguliwa na walikuwa na kibali ya kuondoka, walikuwa pale kwa jela wakisema hatuondoki, lazima hawa watu ambayo wametuona wajue kwamba kuna Mungu aliye hai ambaye anaweza kuokoa, na tutasimama hapa tuwahubirie mpaka waokoke. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akawa ni mtu wa kuteseka sana. Ni mtu ambaye alikuwa ameteseka kwa sababu ya injili sana, mpaka ikafika siku akasema hata kuwe namna gani, hata kufike namna gani, mimi nitafanya kazi ya Bwana na sitaangalia nyuma. Wanipige, wanidharau, wanitende mabaya, sitawacha kufanya kazi ya Bwana. Haleluya. Siku hizi mtumishi wa Bwana, wengi wetu tukiguzwa tu kidogo kidogo tu tunaenda prayer and fasting. Tafunga, mtajua ule Mungu namtumikia. Hatujajua what the persecution of the church was in those days. Kanisa lilikuwa wanakutana kwa nyumba kama hii, na kuna mabawabu wanakuja kama wamebeba sword, wako tayari. Haleluya. Yaani walikuwa wanafanya maabudu usiku wakijificha jificha, wakijificha jificha kwa manyumba, wakisikia kuna mtu anakuja mbio wameondoka. Wakati mwingine Paulo alihafu kuruka kupitia kwa dirisha ili akimbie aokoe maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Natamani sana tuwe Wakristo ambao watakuwa tayari kufanya kazi ya Bwana katika hizi nyakati za mwisho. Tunaishi nyakati ambazo ni za hatari sana. Nyakati ambazo ni za hatari sana. Sunday nilishare hapa kwamba nilikuwa nimeenda tu hapa kwa duka na nikakutana na mtu alikuwa anapanga njama ya kwenda kufanya dhambi. Haleluya. Tumefika nyakati ambazo watu wanapanga njama. Amen. Kupanga njama ya kuiba, kupanga njama ya kutesa, kupanga njama hapa na pale. Haleluya. Tumefika nyakati ambazo watu hawana upendo ndani yao. Yaani the love of God has grown so cold in this day. It is so cold that you can see somebody is suffering, but you are not moved even in the least bit to help them. Because of your comfort zone, you do not feel the need to help. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tumekuwa Wakristo ambao tumepungukiwa na upendo sana, kwamba hata kati yetu sisi wenyewe kupendana imekuwa ngumu. Kwamba siwezi kumbuka Elder Nancy hiyo miezi miwili amekuwa namna gani, kwa sababu sina upendo wa kumtafuta nijue anaendelea namna gani. Upendo umepungua sana, kwamba hata wanandoa tunazozana, kuvutana kuvutana hivi hivi, kwa sababu upendo umepunguka. Haleluya. Familia nyingi ziko tu kwa shida, na ni shida kwa sababu tumekosa upendo. Haya yote yalitabiriwa kwamba wakati wa mwisho, nyakati hizi zinazofika, watu watapungukiwa na upendo, utakauka upendo wa Mungu, na utakauka zaidi ya kwamba watu watakuwa wanajipenda tu. Nikiamka nafikiria vile nitakuwa na ile yangu, nitapata ile jambo, nitatendewa ile. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mchungaji akiwa hapa namwangalia wakati mwingine anatamani tu mtu atembee hapa aingie aseme, mchungaji, hii mwezi nimelipia hii hall kwa sababu mimi napenda Mungu sana.
Mimi napenda Mungu sana, nimelipia hiyo holi mwezi yote. Na kabla mwezi hujaisha, mwingine pia aingie tu aseme, ule alilipa ile kabla haijaisha leo nimelipia hiyo ingine. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tumepungukiwa sana. Mchungaji, tumepungukiwa sana kwamba hata tu hii kazi ya Mungu tunashindwa kuelewa kwamba ni kwa sababu yetu. Yaani kukufa kwa msalaba kwa Yesu hakuifanya ndio ajigambe kwamba yeye ni Mungu amekuja kufa. Aliifanya kwa sababu yako na mimi. Unajua Mungu angefanya tu, kama ingekuwa hivyo, angetuma mtu fulani. Hata ule Barnaba angesema sasa huyo Barnabas ndiye akufe na hiyo damu yake itakuwa sawa sawa iwatoshe. Na bado ingekuwa sawa. Lakini yeye kuamua kuja mwenyewe hakufanya hivyo kwa sababu ya yeye Mungu. Alifanya kwa sababu ya mimi na wewe. Yaani benefit ya salvation, it is not to God. It is to me and you. Meaning everything that I do, every single moment, I need to remember that Christ died such a horrible death for me to be. Kifo chake kilikuwa cha kushangaza, cha uchungu sana ili nikue. Yaani polite leo haungekuwa. Ta ukweli ni kwamba leo hatungekuwa tumeketi hapa tukizungumza juu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatungekuwa. Yesu angesema tu, sasa watu tangu jadi, tangu ni waumbe, wamekuwa tu wakifanya dhambi. Adamu akaanguka. Baada ya mimi kuleta flood, bado wale wengine wakaanza kujenga mnara fulani pale Babeli. Yaani Mungu angeona atazame vile wanadamu tumekuwa tukipungukiwa na tunazidi katika hali yetu. Angesema hata nikienda kufa pale bado watazidi tu. Na angesema hata kuja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akiwa pale kwa sababu ya upendo ambao amempenda nao mwanadamu sana, upendo wa zaidi kiasi kwamba mimi na wewe, akaamua kuja kutuokoa kwa sababu ya hiyo upendo. Akasema wacha aje afe ili tupate wokovu. Do you know we did not pay anything? I don't remember anyone paying anything for Christ to die for us. We didn't. No one came with a huge gift of gold and said, Christ, I would like to pay you so that you can die for us. No one. In fact, the only money that was given was 30 pieces of silver to betray him. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ninataka tuongee leo kuhusu the importance of our relationship with God. Hallelujah. The importance of your relationship with God. So that we understand what this is all about. The center must hold. And the center is always one. There are no two centers about this. Hallelujah. Hallelujah. Wangapi wana furaha kwamba Yesu aliwakufia msalabani? Hallelujah. Wangapi wanajua ndani ya mioyo yao kwamba iligharimu kifo hicho ndio uwe mahala pale ambapo ulipo? Amen. So if I ask today, Pastor Jackie, watu wa line up hapo waseme testimony ya yale ambayo Mungu amewatendea. Wangapi wanadhani watakuwa na testimony? Yaani utakuwa na testimony yenye utasema na watu hata wasikie kulia kwamba unaelewa ni nini ambacho Yesu amekutendea. Bwana Yesu asifiwe. Natafuta sana nione Wakristo katika msimu huu ambapo tunaelekea, Wakristo ambao watainuka wakijua wao haswa wamekombolewa na Yesu, ambao watadhihirisha dhahiri kwamba wanajua Yesu aliwakomboa. Because we are lacking that man of God. We are lacking sons and daughters of God who know the very price that Christ paid.
The church is more poor than the people of the world. Bwana Yesu asifiwe. How could Paul talk about the church in Corinth and he said, you bring so much together. Munaleta pamoja in abundance. Mpaka inakuwa sawasawa kutosha wale wote walioko wanaohitaji. Amen. Na najua mumeweka nyingi pamoja, lakini mimi sitaki hata munishughulikie. Mshughulike kwa sababu ya hiyo kanisa. Na walikuwa wanaleta sana sana, inakuwa nyingi sana mpaka ikabidi watafute madeacons. Amen. They had to elect deacons to watch over the abundance of the church. Abundance. Hii sio kitu kidogo, sio pesa kidogo kidogo tunaleta hapa tunagawana hivi, shika moja wewe shika. Yaani ilikuwa wanaleta chakula nyingi, pesa nyingi, walikuwa wanajitolea sana kwamba ikabidi watafute deacons waseme sasa hii vitu vile vimekuja tunazipeana wapi? Amen. They took care of the widows. They took care of the orphans and the needy. Yaani kanisa leo tumepungukiwa sana kwamba hata mtumishi wa Bwana akiitisha tu aseme hebu tufanye tu mchango kidogo ya kusaidia huyu dada ana shida fulani. Yaani mtu atajiondoa tu, nisamee nikisema hivi. Utafute kwa mfuko uone uko na 50 shillings. Ni sawa, ndio unatoa hiyo 50. Lakini ile mwito ama uzito wa kuona kwamba huyu angekuwa mimi akiwa katika hiyo shida haiko. Sasa ni sawa sawa tu akiwa pale akiteseka. Hata nauliza wangapi wameuliza huyu kijana alipopata ajali na pastor aka-announce hapo. Anaendelea aje? Hata tu kuja tu kumuuliza unaendelea aje? Tusipungukiwe na upendo wapendwa. Sababu wengi wetu tutakosa mbingu kwa sababu ya mambo haya. Watu hawakosi mbingu kwa sababu wameokoka ama wanafanya mazuri ama wanafanya dhambi. Wanakosa mbingu kwa sababu ya yale Mungu anasema tuyatende, hatuyatendi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Man of God, it is going to be shocking on the last day when now people are being raptured. Utaona vile watu wengi watabaki. Na itakuwa uchungu sana. Sio kwa sababu hatujui. Amen. Itakuwa ni uchungu sana. Hebu tuangalie kitabu cha Yohana, John 14:23-24. John 14:23 to 24. But I can start from, you can just put it from 19 to 24. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa hapo, hebu tusome. Thank you, Jesus. 19 says, if you're there, John 14, verse 19 to 24. So we are reading, and after a little while, the world will no longer see me, but you see me, because I live, you will also live. On that day you will know that I am in my Father, and you in me, and I in you. He who has my commandments, and you can underline that verse, and keeps them, he it is who loves me. And we'll go back there. And he who loves me will be loved by my Father. And I will love him and will manifest myself to him. Now this is Judas, but not Iscariot, said to him, Lord, how is it that you will manifest yourself to us and not to the world? And Jesus said and answered to him, If anyone loves me, he will keep my words, and my Father will love him, and we will come to him and make our dwelling with him. Bwana Yesu asifiwe. Just hold that verse. You know, Hizi verses tunazipitanga tu sometimes, eh? Tunazipita pita hapo tu. Pita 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 jioni hapo tufanya Bible study. Bwana Yesu asifiwe. Now, this is the Lord is living, but he's speaking to the disciples, who is you and me. Hallelujah. And he says he's going to the Father. And him and the Father are one. But he also says that he is in us. But most importantly, he says, he who keeps my commandments, it is him that loveth me. Yani he who keeps the commandments of God, that is the one who loves God. Hawezi kuonyesha Mungu kwamba umempenda kwa sababu umetoka machozi sana wakati wa worship. Hata upige magoti ujiangushe hapo. Unajua kuna wakati mchungaji anasema hata ukipenda kuja kwa altar ukuje. Ukuje ujiangushe ni sawa. Na ulie kabisa ni sawa. Polite tunacheka, lakini ni sawa sawa. Amen. Kwamba matendo haya yanakaa ni sawa sawa. But the word of God which is here, which we have read, Christ talking, says, it is he that obeys my commandments that loves me. Kupenda Mungu sio kwa sababu ya majitendo jitendo ya kujipendekeza kwake, kama vile kutoa machozi. Haleluya.
Hallelujah.
Sio matendo matendo kama vile kuenenda kukua mzuri kwa watoto, kukua mtu wa kupeana peana ukiwa na kapesa. Ni sawa, hiyo ni matendo mema. Lakini kupenda Mungu ni kufuata nini? Maagizo yake. Amen. That's what it means to love God. Loving God is not in the emotion that you put when you stand here to worship. Hallelujah. Kuna wakati mimi nikisimama, wakati nainua mkono nasikia worship inakuja ndani yangu sana. Hiyo sio ndio kupenda Mungu. That's just a form of worship. Amen. And he says, and he who loves me will be loved by my Father. So see this. Yani upende Yesu. Amen. Sababu yeye alishakupenda. Yeye hana shida. Wewe upende Yesu sasa. Alafu ndio Mungu, God the Father, akupende. Amen. Kuna wengi sana hapa na kule nje, makanisani mengi hawapendwi na Mungu. And this is the painful truth. Amen. Anatupenda na ile upendo. Amen. Ile upendo ya kuja kufa msalabani. Lakini huu upendo ambao unaongea hapa, kuna wengi ambao hawamfuati Mungu ama hawatendi maagizo yake, hawapendwi na Mungu. Do you want to know how? Watch in the way you interact with God. You will know if you and God, you have it.
That's right.
Utajua.
That's right.
Kama wewe ni wa kuombaomba Mungu sana na kila wakati, yani the more you pray, nothing happens. Hata hakuna kitu. Jua kuna jambo hapo. Amen. Sisi wahubiri tutakupendeza hapa kidogo tukwambie no, delay is not denial, eh? Amen. Tutakupendeza tukwambie mambo kama haya. Kwamba keep going, keep pressing forth. Lakini ukweli ni kwamba kama haumpendi Yesu kwa sababu hutendi maagizo yake, you cannot get a corresponding love from God the Father, who the Son inquires from to give to you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In fact, mara nyingi mambo mengi Mungu anamtendea ni kwa sababu tu ya wema wake. Kwa wema wake tu anasema, huyu Polite ni vile hanipendi, lakini mimi ni Mungu mwema, siwezi badilisha hali yangu ama my nature as God. So let me just provide to her. Sasa Polite ataona ameprovidiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. And who unto us, because many of us When we are born again, ukiona Mungu ni kama anakushughulikia, you think it is a license not to follow his instructions. Amen? So tunakuja tunasema the gift is without repentance. Hallelujah. Hii hali ya kufuata maagizo ya Mungu is a very central principle for any child of God. Maagizo haya usipoyafuata ndio ni sawasawa utakaa unaendelea, lakini the truth is you have not found favor with God. Ni hapa ndio Mungu anasema huyu mtoto wangu ananipenda. Ananipenda. You love him because you follow his commands. It's just that simple. So ask yourself, when you're in your secret place, do I love God? Do I follow his command? Ama mimi ni mmoja wa wale ambao wanasumbua sana mpaka Yesu anashangaa kama atoe jina lako kwa kitabu pale. Hallelujah. Kuna wengine ni wasumbufu. Kuna wengine ni wasumbufu, basi hata umwagie mafuta hii mafuta hii ni kidogo, ukuje na 10 liters umuoshe nayo ati ndio sasa kuweza. Hakuna. Kuna wengine ni kichwa ngumu tu. Yaani unaambiwa do not. Hapo neema haitatosha. Amen. Amen. Hallelujah. Tunasemezana ukweli hapa. Amen. Ndio mimi singependa kuona watu tunafika wakati wa kwenda mbinguni, naangalia pale nashangaa, Millicent ako wapi? Simuoni Miri. Naangalia pale ako wapi Mary Mary? Simuoni. This is not a story we are going to have on the last day. So we must sharpen one another now, not tomorrow. Amen. Sasa kama unajua unapungukiwa hapo, leo ni siku ya kwenda kuambia Mungu, mimi sikupendi. Be frank with God. I do not love you and this is the truth. Ambia Mungu ukweli. Najua sikupendi kwa sababu sifuati maagizo yako. And this is the truth, Lord, I come as bare as I am. Hallelujah. Si unajua yeye mara nyingi tunajificha jificha hapo, unainua mikono, oh Father I worship you. Mama hendere. Wacha hiyo mzunguko. Face God and tell him, Father, I do not love you because your word says so. You said I follow your commands, I have not followed. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. If anyone loves me, he will keep my words. And then see how beautiful it is. And my Father will love him, and we will come to him. We will come to him. Let me use an example. My brother, come. See, good. And my Father will love him. Sikia usikie utamu ya hii neno. My Father will love him. Sasa wameshakubaliana Yesu, God the Father and God the Son and God the Spirit. They have agreed that you love them.
Yes.
Yaani Mungu ameshakubali umpende. Now they say, umetupenda, now we want to come. And they come. And they make a dwelling. A dwelling place in you. Hallelujah. Sasa, you need to see, thank you my brother. You need to see that God has a process. He's not going to come and dwell in you na haumpendi. Si kwa sababu utafanya mambo hapo alafu tena aondoke. Hallelujah. God atakuweka kwa kichungi aone kama utafuata maagizo yake. Hallelujah.
Hallelujah.
And when he makes a dwelling in you, hallelujah. When he makes a dwelling in you, yani ndani yako, you are a vessel, isn't it? Nitumie hii glasi mtumishi wa Bwana ukinikubalia. You are like this vessel. When God makes a dwelling in you, it means this vessel is empty. Just open some water for me. This vessel is empty before God comes in. Sometimes it is empty, but filled with demons. But when God comes to make a dwelling, this Vessel now, as you will see here, it becomes filled. Hallelujah. It becomes filled. It is being filled now. What is this that is being filled with? This is the presence of God. Yani hii ni uwepo wa Bwana umejaa hapa. The way we take this juice hapa na utamu yote. Amen. God comes with his fullness. Na utamu wake na uzuri wake wote anakuja kufanya kuishi ndani yako. Sasa wewe kama vessel, now you know most times you think now you are the one to partake. No, you are now a vessel that is filled with that which can be given to men.
Amen. Wow.
Hallelujah. That which can be given to men. Hallelujah. Yani uzuri wa Mungu sasa uko hapa ndani yako. You can now give to men. Uzuri wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. The dwelling place of God now becomes you. He makes this vessel, which is called your spirit, the dwelling place for himself. Bwana Yesu asifiwe. And as he dwells in you, and as he makes a home in you, hallelujah. Yani Mungu akikaa ndani yako, the nature which he brought, which is this nature that you can see here, this nature begins to become a part of you. Hallelujah. Hallelujah. See, God is generous. So that is in that juice. You become generous. Hallelujah. Si Mungu ni wa kusamehe dhambi. Wewe pia unaanza kusamehe watu. Mara nyingi sisi tunakuwa watu wa kushikilia sana, eh? Umeshika watu, kuna watu fulani, wacha niongee kwa niaba ya wachungaji. Mimi ni mchungaji, nimekuwa nikifanya maombi kwa sababu yako. Siku moja ukaondoka. Na ukaondoka vibaya. Kwa sababu ya vile niliona nimekushikilia sana. Nasikia uchungu sana. Nimesikia kuna watu nimesikia mchungaji anasema asiporudi kwangu maisha yake. Come on. You are carrying who? You are carrying the presence of God. And in the presence of God, there is fullness of joy. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata ukipungukiwa namna gani, hata mtu akutendee namna gani, wasamehe. Amen. My sister, msamehe. Hata ikawa inakaa ni kitu gumu namna gani, when you have the nature of God, msamehe, msamehe.
Hallelujah.
You will know that the nature of God, Him dwelling in you, has come and is full. You will know it when you begin to do the things that you couldn't do before, like forgiveness. Utajua hiyo wakati. Kama unasikia umesongwa na mtu amekuwa waru hapa, ujue hii nature kuna shida hapa. Yaani waru imejaa hapa, hata ukijaribu kumeza maji, amen, kuwa unblock. Sasa ndio waru inachukua maji, sasa inanona. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. It's true, isn't it? So sasa ikishachukua hiyo maji na kwa sababu you are full of unforgiveness, sasa ndio waru inanona, sasa ndio inanyonga vizuri. Kuna watu hapa wakiona mtu fulani ndio huyo anakuja, njia itachukuliwa hii nyingine. Ama mkutane tu, mchungaji tumekutana, oh man of God, how are you? Oh, I bless God, it's good to see you. Lakini huko ndani kuko tuna mavisu zimekaa hivi. Mavisu zimekaa hapa nyuma zinaongoja. The nature of God. Hii nature ni tamu. The nature of God is sweet. If you want to experience it, you must follow the instructions of the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Unajua there are people who do not enjoy salvation. Watu wengi hawaenjoy salvation. Let me tell you the truth today. There are so many people who are miserable in salvation, including some who are listening to me now. Miserable because Ingine na njia ya Mungu iko huku. Yaani mguu iko huku na ingine iko huku. In this way, there is so much pull and push from both ends. The pressure that comes from disobeying God and trying to follow God, that pressure is something that you can't manage. Amen. It's real pressure. Kuna watu tu tumepambana tu, mguu iko huku na Mungu iko kule in. Hallelujah. Si Mungu atusaidie jamani. Amen. Mchungaji, unajua kuna mchungaji nilikutana naye akaniambia, Pastor Oliver, wewe nilikuja BOC ulikuwa unahubiri hapo ni kama umeshika sword unataka kukata nao watu. Si ukweli mwingine unawacha kidogo kwa sababu utafukuza watu kanisani. What is the need of you sitting on that seat and then you end up in hell? What is the need? Ati uje kila wakati Prophet Steve anakuwekelea mikono kunena tu baraka, lakini wewe ukitoka hapa wewe na Mungu ni maadui. Hallelujah. That young man has responded. Yani wewe na Mungu ni maadui. How do you know that you are an enemy of God? Let's read Romans kidogo ndio uelewe how you become an enemy of God. Romans 8. I'll not give you too much scripture. There's a lot, but I'll just share a few. If somebody can be on Romans 8, I want us to focus on one verse. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mko hapo? Romans 8. And I want us to see it together. Unajua ni mzuri tukiangalia vizuri. Sitaisoma mbio ndio ingie tuielewe. Romans 8. Oh, thank you, Jesus. And we can do two verses, but let's read verse 6. Hallelujah. Verse 6, it says, For to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace. Oh my goodness. I want us to see also verse 8. It says, so then those who are in the flesh cannot please God. Oh, thank you, Jesus. I think we'll read them all thereafter. Kuna mbili tatu tutaguzia. Those who walk in the flesh cannot please God. If you can't please God, ujue wewe ni adui yake. Hata umuombe nini, hakuna. Amen? Can we try it practically? I assume you're my enemy. I mean, I'm your enemy. You're God. Mungu si unipatie tu hii Biblia. Pretend that you want to give me the Bible. Will you give it to me? Will you? I'm your enemy. Will you give it to me? Hallelujah. We do not receive from God because we are debtors to sin and not debtors to the Spirit. So God, as having become enemies because of this thing we call the flesh, has turned his face away from many of us. So in spite of the fact that you claim to be born again, the absence of that relationship with God, it has made God to withhold the good things that he would have loved to give. The good things he withholds. Bwana Yesu asifiwe. In fact, the Bible says, matendo yetu yanamfanya Mungu abadilishe ama ageuze uso wake. He has turned his face away from us. His ear is not too heavy to hear. Hallelujah. Neither is hand too He may deliver us. But what? But our sins have denied us communion with him. Tukisema sin, mara nyingi watu wengi wanafikiria tu dhambi ya kimwilimwili tu, sexual sin. Wakristo wengi wamewekanga hiyo ndio sin. Lakini gossip is not a sin. Ni rada hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Do you know that it talks about gossips being people who will not see heaven? Do you know? People who are covetous. Si nimekuwa hapa na kajuisi. Msitamani juisi. Amen. Covetousness. Yaani utokea hapa na kanguo tu mchungaji Jack na mtu anaangalia tu anasikia mate inateremka hapo. Sasa hakuna waru mate. Amen. If you think that person who fell into sexual sin is the one who's going to burn, there are many others who are going to burn in similar way. It is this nature that we carry called the nature of sin or the old man that has been a big barrier between us and God. We are enemies of God because of the nature of sin. But the moment you break that nature, you die to the flesh. Wangapi wanaelewa nasema nini kuhusu die to the flesh? Kama hauelewi ni sawa, uinue mkono useme mchungaji hapo hiyo flesh sielewi nini. Amen? Dying to the flesh is to cause you to come to a place where it's no longer Pastor Steve who liveth, but Christ in him. That is what I'm talking about here. That is no longer you that liveth, but Christ. And as long as it's Christ who lives in you, the very life that you live, you live it by faith. Kila kitu ni kwa imani. Unataka jambo lolote, Mungu anakutendea kwa imani. You are not somebody who walks by sight anymore. By sight, I do not mean macho tu. I'm talking about the flesh. Amen. You no longer walk by sight, in quotes, the flesh, but you are led of the Spirit. Amen. You are led of the Spirit. And it's somebody who has understood the place of being led of the Spirit. It is this person who begins to comprehend God the Father and even understand the instructions and comprehend the same by following with an obedience. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You cannot be praying Psalms 23 if you are not a follower of the instructions of God. Don't pray it. Bwana Yesu asifiwe. And the Lord is my shepherd. Wewe si kondoo, wewe ni kaburi. Amen. Unajua vile mbuzi huwa zinasumbua sumbua huko. Zinakimbia huku na zinafukuza huku zinatoka huku. Zinaingia penye kuna vumbi zinachafua hapo kabisa zinatoka. Mara unaka wacha kule. Amen. Kuna mtu alisema mbuzi za Nairobi zinakulanga mpaka nyama. Ukiweka hapo nyama ya kuku utapata zimemaliza. Amen. That to show you the nature of somebody who is not following Christ. He says, my sheep hear my voice. If you are not his sheep, you will not hear his voice. Amen? His sheep heareth his voice. So when he says, do, you do. Do not, you do not. Mbona sasa unaambiwa do not na wewe una do? Amen? Si uambie hii flesh yake ianze kuachana na wewe. Mungu anatamani kuja kuishi ndani yako. Wacha kukaa na wokovu, hii wokovu ya kusema sema. Lakini hata ukiambiwa omba for 10 minutes, hakuna kitu unaomba, kwa sababu ndani yako kumejaa the nature of the old man. Ukiona mtu anaomba akienda, yes Lord, I bless you, I glorify, unamuona ni kama mwili unataka kuvunjika vunjika. Mara Si ati huyo ni mtu anafanya masarakasi. When you die to the flesh, and then the nature of Christ takes over, then it's no longer you that liveth. Do you know what Christ was doing in the night in the Mountain of Olives? What does the Bible say? He went there and he travailed in prayer. Hata wakati mwingine alikuwa anatoka sweat iko na damu. I know symbolically it means the blood he was going to shed. But you figure out to the point yenye ameloa maji mpaka pale chini kuna damu. Anakuja kuuliza wafuasi wake, amungekaa tu hata for 1 hour, 1 hour. Meaning 1 hour to him was a very, it's like a small duration of time. So his nature to be able to travail in prayer, the moment you receive it, and he has made a dwelling in you. When you begin to travail in prayer, maombi yanaanza kutendeka ndani yako. The Bible says, for we know not how to pray. Amen? Hallelujah. Hatujui jinsi ya kuomba. But when it begins to arise and we are diminishing, na tunaisha as the flesh dies, and he arises in you, you begin to experience the intervention of the Spirit in prayer. Amen? So that ukianza kuomba hivi unamwambia tu, Holy Spirit, you know, I know not how to pray. Only you can pray in me. Na anakusikia vizuri, anasema huyu ako tayari. Because your vessel is submitted to him, it takes over your faculties, takes over your mind, takes over your body, takes over your spirit. They become one with him. Na usikie uelewe hapo. You become one with the Holy Spirit at a time when you have no understanding of that which ought to be done. And when it becomes one with you, there are those who will travail by speaking in diverse tongues. Amen? Hizo diverse tongues hazikujangi hivi tusema mama mama. They will come at that place of fervency with the Spirit, and there's a oneness with the Holy Spirit. Amen? Zinatokea hapo. I've seen some people travailing in so many diverse tongues, not just one. The day I was praying with the prophet, then he began to pray in Chinese. I think it was Taiwanese or Chinese. And he was praying in Chinese so much that I was trying to get the interpretation. I couldn't get that interpretation in Chinese. Amen? But that moment is a deep moment where the prayer you are making is not of your own. It is God through his Spirit taking from God the Father, giving through God the Son, and mandating the Holy Spirit to do through you. So hiyo wakati, when you say, Father, thou hast been exalted, it's not you anymore. It's the Spirit of God who has taken over your faculties, even your mouth. You begin to pray mysteries of God. Hallelujah. Na sio ndio kina Pastor Steve, kina Pastor Oliver wakuona vile uko powerful. Hapana. God is doing this to eliminate any chances of you regaining the nature that has died. Amen. In that place of fervency, as the Spirit rubs on you constantly, you become more and more like God. Constantly. More and more like God. Sasa maombi kama ulikuwa unafanya 30 minutes, unajipata umefika 1 hour, 2 hours, usiku yote umeomba. Na sio ati ndio umeomba ndio watu wasikie, hey, Pastor Grace hajaomba usiku yote. Hapana. The Spirit of God is making something in you. Something that cannot be revoked by man. Amen. The nature of Christ is being established in totality in you. God is making a dwelling place in you. Hallelujah. Did you know that the moment you get to that place, you can smell sin? Hallelujah. Utanusa usikie dhambi ndio hii inakuja hapa. You will know beforehand.
Hallelujah. Because now your senses, your spiritual senses have been activated by him that is in you. He activates you so much that you can sense even when demons are coming and converging somewhere for a scheme against the church. Hallelujah. You will sense. Utaona mtoto ndio huwa anakuwa mgonjwa, uanze kusema hii kahoma hii. Pastor Grace, utaona unasema hey, ninawaona penye mnatoka, nao pia wanasikia wanasema oh, ameshatuona. Wanaanza kurudi nyuma polepole, eh? Sababu wanajua hapo ukianza kusema and I declare in the name of Jesus, moto itawaka. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia hiyo kunyamaza, man of God? Ni kwa sababu lazima hii jambo ingie vizuri na tuelewe tunaelekea wapi. Amen. If God does not shake your mouth, your tongue, to declare things that are pleasant to him, know that there is trouble. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Do you know the way the flesh can make you speak corrupt things? The flesh can make you speak so much corruption. Ndio maana wakati mwingine wazazi wa kitambo walikuwa na shida ya matamshi. Ni shida ya matamshi, eh? Wazazi wa kitambo walikuwa wanaweza kuita gui, na sio atasikia amesema jambo ambalo linashangaza sana. Amen. Hallelujah. Na matusi yalikuwa yanaweza kutoka haraka sana kwa sababu ya which nature? The nature of the flesh. It can make you have corrupt conversations, corrupt speakings that can destroy destinies. I know of a family, mzazi alikuwa anasema, man of God, kwamba wao wamelaaniwa. Amen? Kwamba wao wamelaaniwa. Na kwa ukweli hayo matamshi yamefuata hiyo familia kwa miaka. Hata wakati tulikuwa tunaenda kufanya maombi ili to break the foundation ilisemeka pale, ilikuwa ni an uphill task, sababu it was constantly being said. Na alikuwa anasema kwa Kiluhya, kwa partly Kiluhya anasema wamelaaniwa na vitembwe. Vitembwe means pombe. Ne? Sasa vijana ukikutana tu na kwa njia wako hivi, wanaanguka tu kwa mitaro huko. Your heart must have the right environment for God to occupy. Hallelujah. For God to occupy the heart of man. Na sitakwambia hii jambo ni la rahisi. Amen. This is not an easy thing to do. Nani hapa anadhani kukufa in the flesh is an easy thing? It's a day-to-day thing mpaka ishi. Amen. Man of God, I know, I think we were with you in that conference, a certain pastor was saying he was addicted to pornography. Hallelujah. Na alikuwa anafanya maombi sana. Anafanya maombi na ndio anarudi hapo tena. Amen. You should know the nature of sin is war, is a war against you. Na itakutafuta sana. Amen. Hallelujah. Itakutafuta sana. If you think you are so immune, you will be shocked. Pastor, si ulitoana hapo ukasema, when I got married, I thought now when I get married nilikuwa na karingi hivi ndio majamaa wataniacha. Sasa hiyo ndo wanakuja wanasema, hey, man of God, I just need your prayers at midnight. Amen. Hallelujah. Glory to God. I thank God for Pastor Grace. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ati ndio watakuwaje? Sasa hizo ndio unatafutwa vizuri sasa. Ndio unatafutwa sasa hizi. This nature of sin is not a joke. It's the biggest entrapment that the enemy has against you, Miriam. Na anakutafutanga nayo pole pole, hakujangi tu pwa, ati polite tumekuja kutempt.
Hapana. Anakuzunguka, anakupatia ka sweet kidogo, anasema, "Unaonaje? Hey, ni mzuri." Na kuongeza ya pili, "Unaonaje?" Kumbe anakuelekeza. Amen. Do you know in the old church, if somebody was found to have been involved in sexual sin, they were excommunicated? Wangapi wanajua hivyo? In the church ya wakati wa Paul, ukipatikana ati umefanya, gone. In fact, he was telling them, "I hear that some of you are involved in perversive, immoral acts. Let such be not allowed to stay in the church." Why? Because this nature of sin is a dangerous thing. Amen? It's so dangerous because the moment it captures you, you begin to infect others. Let's do this practically. Polite. You know that she's a part of you in the body of Christ, isn't it? When you become infected, what happens to her? Spiritually, you are releasing an infection to the rest. Amen? Bwana Yesu asifiwe. So there are some people who were just okay. Na kama mimi ni mchungaji na nimeingia kwa hii mambo mambo, hey, unaona tu inaitwa Alvin, eh? Eh? Masisa. Unaona wewe unaanza tu sasa, unajisikia tu unatafuta tu. Unaenda tu unashangaa nini mbaya na mimi? Unatafuta tu. Unatafuta tu the same thing. Kwa sababu you are what? There's cross infection in the spirit realm. Beware that whatever action you are taking, it affects others. Do you know sometimes unaweza kuja kanisani hivi usikie there is a heaviness? Amen? Pastor Grace anajaribu, "Baba nakuabudu." Anasikia ni nini iko hapa? Ni nini iko hapa? Sometimes it's not what iko hapa, ni what is here. Ukijichanganya unachanganya wengine. So beware because you're messing the body of Christ, not just you. Amen? The Bible says that in 1 Corinthians 13, we are fitted together, one to another, joined together in Christ. So if I'm messing up, I'm messing up my pastor here. Ndio maana Mungu anakuwa mkali sana akisema he hates this and this. He hates fornication. Ni kwa sababu it infects the others. Na kazi Mungu yenye Yesu ameshafanya sasa unaanza kuharibu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. And remember, Christ will not come to take an impure church, an impure bride. Anakuja kuchukua kanisa lililo sawasawa. Kanisa lililo sawasawa. Just ask your neighbor, wewe uko sawasawa? Muulize. Ona hapa vile watu wanaulizana. Unaona vile watu wanaulizana? Na hii word haisemwi hapa ndio usikie umehukumika unasema, mchungaji yeye alikuja tu kutuambia vile sasa mimi nikifanya hii mambo naumiza kanisa. Sasa Mungu mimi sasa mimi nitajifanya aje? We are trying to help one another. Ndio tufike mbinguni. Amen. And I repeat this again. Hakuna haja tukue hapa tuki man of God anachoka hapa sana kurelease blessings kwa watu na tunaenda mbinguni kwa moto kuchomeka. There's no need. Hallelujah. Hata afadhali tu ukue hapa Pastor Jack peke yako kama wewe ndio utaenda mbinguni. Kaa hapa tu uombewe peke yako na wewe uende. Wengine waende tu kwa moto kama mtu anataka uende. This reality tumeikataa siku hizi. In the church ya hapa majuzi tu kina Joe Kaya, they would preach and openly speak against the ills in the church. Na wakuwa na uoga ati utasema mchungaji sasa anaona tu ni kama sisi tunafanya dhambi sana. Hapana. Dhambi ni dhambi. Na ndio inapeleka watu wapi? Motoni.
Watu waendi motoni kwa sababu nini? Wanaenda motoni kwa sababu ya dhambi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. But there is a secret in knowing that you have a helper, the Holy Spirit. Amen. The Holy Spirit helps you in your infirmity. Penye yani umepungukiwa anakusaidia. Amen. Kuna wengi ambao wako hapa, maybe you have never really encountered the Holy Spirit. Maybe unaona tu watu wengine wanaongea ongea kwa ndimi ndimi hivi, ama unaona mtu anaanza nasema sasa hiyo ni nini inamfanyikia hapo? Amen. Na mara nyingi maybe uko frustrated sababu umejaribu Najaribu Mungu si unipe hiyo experience. Amen. Na maybe haijawahi kuja. There is a place of encounter with the Holy Spirit that changes you. Amen. That changes you, changes your nature, causes you to experience the death of the flesh, and makes you begin to see God and understand His ways and instructions. Amen. Bwana Yesu asifiwe. That's a beautiful place, a beautiful place of encounter with the Holy Spirit. And that's my prayer this afternoon, that this church will be full of people who have encountered the Holy Spirit. Kwamba nikiingia tu hapa Pastor Grace, I begin to bubble. Yani ninasikia tu uwepo wa Bwana umeshatandaa. Amen. And the more of us joined together, the more of us filled with the Spirit of God, this city will change. Amen. Hii si kazi ya prophet hapa pekee, ni kazi ya kila mmoja. Amen. That the Holy Spirit will encounter and give you an encounter. Not just in your secret place, that even here you will begin to encounter the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Lubanga, just play for me a note, please, as you continue. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. And in John 14, verse 15, 18, it talks about how God, I want us to get that properly so that it's clear. Hallelujah. Verse 15, it talks about the same. If you love me, you will keep my commandments. John 14, verse 15. If you love me, you will keep my commandments. And if I will ask the Father, and he will give you another helper, so that he may abide with you forever. The Holy Spirit does not want to come into you and go. He wants to abide in you forever. Amen. And to stay with you. He says, even the Spirit of truth, whom the world cannot receive because it does not see him or know him. But you know him, for he abides with you and is in you. He says he will not leave us as orphans. We need the helper, who is the Holy Spirit. I know at the time of salvation you get born again and the Holy Spirit comes into you. But many of us have grieved the Holy Spirit because we've not allowed him to be our helper. Maybe because you have not understood the way you are with him. Kwamba akikuja ndani yako, you are spiritually, emotionally, and mentally conscious that is in you. Amen? And that's my prayer. You start to understand the Holy Spirit is inside you. And if you've not understood that, my prayer is in this service, we're going to get a moment to encounter. Amen? That Maggie, when you're going to speak, you're going to sing, that music will come from the very depth of the Holy Spirit, released into you. So that when you speak and declare the song, It has come from the mouth of the Father. Amen. Hallelujah. I'm praying for an encounter with the Holy Spirit. An encounter, because the helper will help you with the weaknesses that you've had. The things that are going to deny you heaven, the helper is going to help you with them. Oh, Holy Spirit, I'm praying that this will be a church of a people who are so Holy Spirit conscious all the time. Everyone, everyone, everyone. That the power of the Spirit of God will constantly be your portion. That you do not need to lack anymore of the things of God. And when you cry to Him, you know it is coming forth. It is not being held back by anything. Because I know the moment you encounter the Holy Spirit and He begins to help you, He breaks the barriers. He destroys every element of flesh that was holding you back. He makes you begin to submit to God the Father fully. The way the Son of Man, when he's in the mountain, he says, Father, your will, but not mine. And even in the prayer, you say, Lord, everything that I'm asking, let them be because you have caused me and commanded me to ask of this. You begin to ask the Father, Father, I ask for your goodness. I ask for your grace. I ask for your presence. I ask for your will, oh God. You begin to speak to God from your heart because you and the Spirit of God are one. Polite, I know you've experienced the Holy Spirit, but I'm talking about an encounter that makes you change totally. An encounter that transforms you. The depth of you becomes a place of dwelling for God. And when people meet you, they encounter God. Even before you speak to them, they are rubbing on God. God begins to minister in your place of work, in your place of business, in your family. You become a source of God's presence. And the presence of God walks with you all the days of your life. Oh, Father, may your Spirit touch me. Oh, Father, may your presence fill your people. Oh, Father, may your Spirit fill our lives. Oh, Father, may your presence fill our lives. Oh, Father, may we encounter your Holy Spirit. If you can open your mouth, I just want you to speak to him. Just tell him the truth that, Lord, I desire you. I've not experienced you properly. I just desire you give me an experience. Hallelujah. Oh, Father, may your presence fill my life. Oh, Father, may your Spirit fill my life. Just be genuine with God. I'm not asking you to make noise. Be genuine with God. Speak to Him. Just tell Him, Lord, I am lacking here. I just need this, Lord. You can help me because this flesh has confounded me. I need you, God. I need you in my life, oh God. Some people need revival in this house because you were once very powerful. You were once very hot in the Lord, but you have grown cold. I pray this is the moment of revival. Oh, restoration from the Lord. Restore, restore, restoration from the Lord. Holy Spirit, restore us this morning. Holy Spirit, restore us this day. Holy Spirit, Away, I don't think you can even bring me back. He's able to restore you. It doesn't matter how far you went. It doesn't matter how broken you look, how badly your situation looks. He's able to restore and fill you up once again. He's able to restore and fill you up once again. Hallelujah. Oh, just speak to him. Just speak to him. This is the moment you speak to him. Don't let go until you feel him. Minister to your spirit in his own special way. Tell him, Lord, minister to me. Minister to me, oh God. Oh, oh. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Take that moment. Take the moment. Speak to him. Just speak to him. Speak to him. There is an encounter that comes in that stillness. In that quiet moment, there is an encounter that only God can give. If you feel the burden is too heavy, cry to him. Just tell him, Lord, this is too much. I've been carrying it for too long. I've been your enemy, oh God. Mimi nimekuwa adui yako Mungu. Nihurumie Baba. Mbona nimekuwa adui yako Baba, nihurumie. Oh God. Oh God. Baba, mbona nimekukosesha hivi? Nihurumie Yesu. Just speak it from your heart. Tell him you desire his fullness, his fullness, and nothing but his fullness. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Just break forth to God. Don't care about who is seated next to you or what somebody will think. It's just you and God. Mwelezee tu. Mwelezee tu. Baba, natamani Baba, unijaze na Roho. Baba, natamani Baba, unijaze Baba. Baba, natamani Baba, unijaze Baba. Oh. Baba, natamani Baba. Hallelujah. Oh, as the day of Pentecost, fire fall on me. As the day of Pentecost, fire fall on me. As the day of Pentecost, fire fall on me. Fire, fire from heaven. Father, we call forth your fire. Wacha moto wako tu ukawashwe tena ndani yetu Yesu. As the day of Pentecost, fire fall on me. Just speak it. As the day of Pentecost, fire fall on me. Oh, as the day of Pentecost, fire fall on me. As the day of Pentecost, fire fall on me. As the day of Pentecost, fire fall on me. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. If you can just rise up on our feet. If you can just rise up on your feet, everybody. Tuinuke tu. Tuinuke tu kwa miguu yetu. Tuinuke tu kwa miguu yetu.